ODM. Mimi Oburu Oginga Odinga nina furaha tele kufika hapa mbele yenu. Kwanza mimi nimekuja hapa kama mwanzilishi wa ODM. Mimi nimekaa kwa hii chama tangu day one ya leo asubuhi tulionyeshwa mapictures ya Raila, ndugu yangu ambaye tumepoteza, na mpaka sasa mimi sijaamini Raila hayuko. Mimi bado ninalia, na mlisikia nani mtoto yangu Winnie akisema ati mimi nilikuwa ninasukumwa sana, na bado ninaomboleza rafiki yangu, ndugu yangu, confidant yangu Raila Amolo Odinga ambaye tumekaa na yeye dunia hii miaka 80. Miaka 80 tuko pamoja na Raila. Hayo yote mlikuwa nimeona Raila amefanya huko, ameenda huko, mimi nilikuwa hapo. Hakuna mahali mimi siko kuwako. Mimi ninajua hakuna hata siku moja Oburu Oginga amewahi kusaliti ndugu yake Oburu Raila Amolo Odinga. Lakini ninajua kuna wenzangu wengine ambayo wanasema wako na Raila kwa dhati, lakini kwa wakati moja au ingine walikuwa wamesaliti Raila. Mimi ni mkubwa ya Raila. Mimi ni mkubwa yake na mwaka moja na miezi 3 peke yake. Lakini tulelewa pamoja na mama kama ndugu, kama mapacha. Tulikuwa ni kama mapacha. Lakini tuliendelea tukiwa pamoja, tukifanya kazi pamoja. Mimi nikimpatia heshima kwa siasa, kutuongeza kwa siasa. Lakini nyumbani kwa Jaramogi mwenyewe, mimi ndio mwenyekiti yake. Mimi ndio mwenyekiti yake. Kwa hivyo mimi ulisikia mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwingine kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia hiyo mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Nitamwambia kinyumbani. Lakini hiki kiti ambacho nyinyi mmenipatia ya kuongoza ODM, kuwa party leader ya ODM, nitaendelea vile Raila alikuwa endelea, na nimebeba hiyo ngao, na sitakuwa na uoga yoyote, na nitaendelea kutimiza yale yote ambayo ndugu yangu Raila alikuwa anataka zitimizwe. Kwa sababu nyinyi mnajua kazi ya chama ni ngumu, na mimi ningependa kuwaomba nyinyi wanachama wa ODM, nyinyi wanachama wa ODM, ningependa kuwahimiza muendelee kurejista watu wapya waendelee kuingia chama chetu, tuende kuwa na nguvu zaidi ya numbers.
Kwa sababu siasa ni numbers. Ikiwa numbers zetu zitaanguka na zitaenda chini, hatutakuwa na nguvu ya kuongea na wengine. Kwa hivyo registration as members of the party and registration as voters is crucial. Lazima to register as members of the party and also as voters. Hiyo ni muhimu kwetu sana. Hiyo ni muhimu kwetu. Sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mimi najua ODM inasimamia haki ya mtu mnyonge, ya watu wanyonge. Tutaendelea kuhimiza hiyo, lakini Raila ndiyo alituacha kwa broad based government. Sisi hatutaki, sisi tulisema ikifika mwaka wa 2027, ikifika mwaka wa 2027 tutaangalia ni nani tutaongea na yeye au sisi tutaenda peke yetu. Hiyo ni wakati huo ikifika, we don't cross the bridge before we reach the bridge. Hatutavuka daraja kabla hatujafika kwa hiyo daraja. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi nimefurahi na nimewarudishia nyinyi asante sana kwa hii sherehe ya 20 years of ODM. Asante sana. Asante sana. Asante, asante.
Niombe tusimame wima sote